Wangapi wanakunywa chai ya Nifo? Njoo, njoo mama nikupe zawadi. Mwingine anayekunywa chai ya Nifo njoo. Ukinyosha kidole wa uongo najua. Chukua chocolate. Anayekunywa chai ya Nifo nani mwingine? Aha, njoo. Njoo wewe. Nakuuliza swali alafu ndo nakupa zawadi. Unakunywaje chai ya Nifo? Unaitumiaje I mean?
Nachukua tena maji ya moto, nachukua vijiko viwili, nakoroga, alafu nakunywa.
Kwenye maji lita ngapi?
Lita 1.
Lita 1. Yeye anaweka vijiko viwili vya chai, vya chakula.
Ya chai.
Vya chai anafanya vizuri, sawa eh? Yaani hii ni mitishamba, sawa? Ambayo inatusaidia sisi sana kwenye mfumo mzima wa mishipa ya fahamu, lakini mzunguko mzima wa damu inasaidia. Okay, si mnazo simu za kupangusa?
Ndio.
Nendeni kwenye Google, andika faida za mlonge, utaona. Andika faida za parachichi, utaona. Andika faida za antimisia kwenye mwili wa binadamu, itakuonyesha, sawa eh? Kwa hiyo unapoenda kuitumia, unatumia ukiwa unajua unachokitumia kinakusaidia nini kwenye mfumo mzima wa mwili wako. Haya, chukua chocolate usepe. Okay, tumeelewana. Lakini pia kwa wale walioko nyumbani, wazazi wenu, mkishasoma mkajua kilichoko kwenye mlonge kinaweza kusaidia nini, unaweza kumwambia hata mama, hata baba, hata kama ni mtoto mdogo pia anayekunywa uji, ni vizuri anatengenezewa uji ambao umechanganywa na nini, na Nifo Miracle Chai ambayo ndio iko hapa. Hii ndio ya kwangu. Mimi nakunywa hizi chupa tatu kila siku. Ukitaka kunywa hii chai ili usinenepe, unakunywa chai lakini unafanya diet. Unaacha kula mawali, ugali, maviazi, machapati, ile peleka peleka inakuwa inapungua. Lakini pia kama unasikia sana njaa, unakunywa ule uji wa matunda. Nani alishaonja uji wa matunda? Njoo. Wewe umeonja uji wa matunda? Njoo utuambie uji wa matunda ukoje. Una mpango wa kula tena chocolate nyingine? Haya, uji wa matunda ulikunywa, ehe, ukoje tuambie?
Yaani uji wa matunda ukinywa ni kama vile mchachu mchachu fulani. Alafu mtamu.
Huko kula uji unatengenezwaje?
Kwa kutumia matunda.
Tunauandaje uji wa matunda?
Unachukua maji ya moto, ya baridi kwanza kidogo. Unachukua vijiko chako kile cha kulia chakula, unachota, unaweka kijiko chako cha kwanza na cha pili. Alafu unachukua maji ya vuguvugu. Yaani yale maji ya baridi unakoroga kwenye ule unga kwanza. Unakoroga alafu baadaye unaweka maji ya moto.
Moto kabisa.
Yaani ya moto, alafu unakoroga hivyo. Unaweza ukaunywa kwa hivyo. Au kama unamtengenezea mtoto, unaweka jikoni kidogo, unaupasha kidogo, unampa mtoto anakunywa.
Safi, ya kula chakula. Kula hii ndio nzuri. Kuzoea. Kila siku na mapaga nyeupe, mazoea, si ndio? Okay, uji wa matunda unashibisha. Kwa hiyo hauwezi kuwa ukinywa uji wa matunda haupeleki peleki vitu mdomoni. Si wali, chapati, yani zile kama unakula kula sana kidogo unapunguza. Tumeelewana eh? Sasa nina zawadi hapa. Niletewa hizi zawadi kutoka mbali sana. Mimi niwaambie kitu, mimi sina tamaa. Kwani ningeshindwa kuziuza dukani kwangu nikapata hela? Lakini nilivyopewa, nilipewa zawadi na mimi nifanyeni, nigawe. Niwagawie watoto wangu. Sasa watoto wangu nilionao sio wengi wa kuweza kutumia hizi. Tumeelewana? Nani anaweza kagesi hiki ni nini? Nani anaweza kabuni ni nini? Ni nini? Umejuaje? Umesoma? Eh? Wewe mnazijua. Okay, hii ni pedi ambayo tumepata zawadi kutoka kwa mdau wa Nitetee, na akaniambia niwape watoto wangu. Sina nyinyi watoto wangu? Eh? Hii hiki kilemba ni kwa sababu ni mrembo, ni mwanamke. Nani alishaitumia hii? Hakuna aliyewahi kutumia hii. Hii imetoka majuu hii. Mmeona ilivyo nzuri? Eh? Mmeiona eh? Ni nzuri, laini, yani amazing. Okay, kwa hiyo eh? Hii ni heavy nadhani, na hii ni light.
Kwa hiyo lakini zinabeba tu, hazina shida. Sawa eh? Pata. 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 Semeni asante Mungu kutuleta Nifo.
Majina yangu naitwa Gisela Elias Minja, nasomea makeup. Kwa upande wangu mimi kama mimi napenda kuwashukuru sana wale waliokupa zawadi na wao ukatupatia sisi, na Mungu akubariki na awabariki pia, akuongezee na kuongezee na kuongezee.
Hebu nikuulize swali. Wewe umemaliza kidato cha
Cha nne.
Cha nne.
Ndio.
Na umefeli? Mbona uko hapa na wenzio wanaenda form 5?
Sijafeli.
Ila mbona umekuja chuoni?
Nimekuja chuoni ili niongeze ujuzi. Ili nikitoka hapa nikiendelea, yani nisiwe tu wa kukaa nyumbani, niwe na mimi nimepata kitu.
Haya, niambie ulivyokuja sura yako ilikuwaje?
Nilikuwa na chunusi.
Chunusi kama chipping, kama fenesi. Na umetumia nini?
Nimetumia sabuni ya Nifo.
Sabuni tu. Na kingine wewe nilikwambiaje siku ulivyokuona mara ya kwanza nilikwambiaje?
Uliniambia nitumie uji wa mira, nitumie Miracle uji maana nilikuwa mwembamba sana zaidi ya hapa.
Zaidi ya hapa. Umeongezeka kilo ngapi?
Bado
Bado hujapima. Na baada ya kwanza kunywa uji umeona nini?
Nakula sana.
Eh?
Nakula sana.
Kula. Hata ukienda kugombea umisi jamani, haka ni kembamba mno, hawezi kuchaguliwa. Anatakiwa awe na nyama nyama kidogo, sawa eh? Kwa hiyo kama kuna ambao wana nyama kama ila kamkono kamerudi rudi, unakula wali kiasi gani sasa hivi?
Hata sahani mbili.
Eh? Na unaenda hapa. Na kweli kitumbo kipo mama. Haya, mpigeni makofi. Okay. Hii hapa nyongeza kwa sababu umeweza kuongea vizuri. Tumeelewana eh? Kuna nyongeza nyingine imebaki hapa. Okay, ninawapenda sana. Kwa hiyo mtakula chocolate.